Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, taarifa ya utendaji kazi kuanzia mwezi Januari 2020 kwa 21, mkoa wa Tabora. TAKUKURU mkoa wa Tabora kwa kipindi cha Januari 2021 hadi Machi 2021 imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kama yalivyoainishwa katika kifungu cha 7. Utekelezaji wa majukumu hayo umefanyika kwa kuendelea kufanyia kazi malengo tuliojiwekea kwa mwaka wa fedha 2020 na 2021 katika madawati ya uchunguzi na mashtaka, elimu kwa umma na uzuiaji rushwa. Uchunguzi na mashtaka. Katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Machi 2021, TAKUKURU mkoa wa Tabora imepokea jumla ya malalamiko 116 ambayo kati yake 50 yalikuwa na viashiria vya rushwa na malalamiko 66 yalikuwa hayana viashiria vya rushwa. Malalamiko 8 yalihamishiwa kwenye idara zingine kwa ufuatiliaji zaidi, na katika dawati la uchunguzi na mashtaka kazi zifuatazo zilifanyika. Majalada ya uchunguzi yaliyokamilika ni 7 na kesi 5 zimefunguliwa mahakamani ambazo ni CC namba 8 ya 2021, Economic case namba 13 ya 2021, CC namba 23 ya 2021, CC namba 24 ya 2021 na CC namba 9 ya 2021. Hizo ni kesi 5 ambazo zilifunguliwa mahakamani. Jumla ya mashauri ambayo yanaendelea mahakamani ni 25. Elimu kwa umma. Tumeshirikisha jamii kwa kuwaelimisha kuhusu madhara ya rushwa ili ishiriki kivitendo katika mapambano dhidi ya rushwa. Aidha, elimu ilitolewa kwa makundi mbalimbali yakiwemo klabu za wapinga rushwa katika shule za sekondari, msingi na kwenye vyuo. Watumishi wa umma na mashirika ya serikali nayo walielimishwa kuhusu madhara ya rushwa na namna ambavyo wanapaswa kupambana nayo. Kazi ambazo zimefanyika ni pamoja na zifuatazo. Moja ni kuimarisha na kufungua vilabu vya wapinga rushwa 112, uandaaji wa makala 14, semina 14, mikutano ya hadhara, maonesho na mijadala ya wazi 64, utoaji wa habari na vipindi redioni 4. Kurugenzi ya uzuiaji rushwa. Dawati la uzuiaji rushwa lina majukumu makuu mawili ambayo ni ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo na uchambuzi wa mifumo. Majukumu haya yote yana lengo la kuweza kubaini uwepo wa viashiria au vitendo vya rushwa ili kuweza kuchunguza au kushauri mamlaka husika namna bora ya kuziba mianya ya rushwa. Katika kipindi cha Januari 2021 hadi Machi 2021, TAKUKURU mkoa wa Tabora imefanya uchambuzi katika mfumo wa utoaji wa vibali vya ujenzi ndani ya halmashauri zote za mkoa wa Tabora. Pia tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yafuatayo: ujenzi wa kituo cha afya Tumbi, manispaa ya Tabora na Lutende, wilaya ya Uyui, yenye gharama ya jumla ya shilingi milioni 400, kwa maana kwamba kila kituo milioni 200. Pili ni miradi ya tasafu ya shilingi bilioni 1 milioni 713 527 452 katika halmashauri zote za mkoa wa Tabora ziliweza kufuatiliwa. Miradi ya barabara yenye thamani ya shilingi milioni 832 380 na 50 imefuatiliwa. Vile vile mradi wa maji wa Wachawaseme wilaya ya Kaliua unaogharimu shilingi milioni 535 729 732 umefuatiliwa ili kujiridhisha na thamani ya fedha kwenye miradi husika. Fedha zilizookolewa. Katika kipindi cha Januari 2021 hadi Machi 2021, TAKUKURU mkoa wa Tabora ilifanya operesheni za kiuchunguzi za urejeshaji wa fedha zilizokuwa zimechepushwa au kufanyiwa ubadhirifu kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Katika kipindi husika tulifanikiwa kuokoa na kufanikiwa kurejesha Shilingi milioni 794 129 185 na senti 99 iliyotokana na madeni ya mashirika, mikopo miza na vyama vya msingi AMCOS katika mchanganuo ufuatao: shilingi milioni 136 852 428 na senti 40 ni fedha zilizorejeshwa Tabora Railway SACCOS kutoka TRC makao makuu. Pili, shilingi milioni 271 44,370 na senti 59 zilirejeshwa PSSSF kutoka Tabora Railway SACCOS. Shilingi milioni 339 434 387 zimeokolewa kutokana na michango ya NSSF ya wafanyakazi wa kampuni ya Jax CO Engineering ambayo haikuwasilishwa NSSF. Shilingi milioni 8 898 elfu fedha zilizookolewa na kurejeshwa kwenye vyama vya ushirika kwa maana ya AMCOS mkoani Tabora. Shilingi milioni 19 na laki 9 zimeokolewa kutokana na mikopo ya walimu. Shilingi milioni 15 zimerejeshwa na mtumishi wa mamlaka ya chakula na dawa mkoani Tabora TMDA baada ya kukamata pasipo kufuata taratibu na kuuza dawa za mfanyabiashara wakati wa zoezi la ukaguzi. TAKUKURU inayotembea. Kuanzia mwezi Januari 2021, TAKUKURU mkoa wa Tabora imeanzisha utaratibu wa TAKUKURU inayotembea kwa maana ya TAKUKURU Mobile. Lengo la utaratibu huu ni kuhakikisha kuwa inawafikia wananchi katika maeneo yao wanayoishi, inasikiliza malalamiko yao na kuyapatia ufumbuzi kwa haraka.